Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu leo hii Machi 4, 2022 wamefutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yakiwakabili katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mbowe na wenzake wameachiwa baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia kuendelea na shauri hilo. Mbali na Freeman Mbowe, wengine ni Adam Kasekwa, Halfan Bwire na Muhammad Lung'wenya waliokuwa makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ. Wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando ameieleza mahakama kwamba mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri anaomba kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri hili. Amesema kuwa taarifa hiyo tunaitoa chini ya kifungu cha 91 kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo mawakili wa utetezi wakiongozwa na kiongozi wa jopo la mawakili la utetezi Peter Kibatala walidai hawana pingamizi juu ya ombi hilo na kuiacha mahakama. Nje ya viunga vya mahakama, shangwe zimetawala kwa baadhi ya wanachama wa Chadema waliojitokeza kusikiliza kesi hiyo. Hata hivyo, Mbowe na wenzake hawakuwepo mahakamani wakati kesi hiyo ikifutwa.
Naomba nitoe assurance kwa Tanzania. Hakuna chochote nachoweza kufanyiwa leo kinachoweza kubadilisha resolve yangu ya kile ninachokiamini. Naamini katika taifa lenye demokrasia ya kweli, and I will die for that cause. I will die for that cause. Sitaweza kuiogopa mahakama, naijua mahakama, sitaweza kuiogopa, naijua magereza, na wala sitaweza kuogopa kufa, kwa sababu hakuna miongoni mwetu ambaye hatakufa, aliyeko kwenye mamlaka na aliyeko nje ya mamlaka.
Hii ni Celeb Africa TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @celebafricatv.